Inua mkono usema, Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo.
Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo.
Najua utabariki maisha yangu.
Najua utabariki maisha yangu, utanitendea mema Bwana.
Najua utanitendea mema. Tamka sema, leo utanitendea mema katika jina la Yesu.
Leo utanitendea mema katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tuchape makofi ya Yesu. Praise the Lord. Tumekuwa na muda mzuri since tukue hapa. Tulianza Tuesday, sio?
Yeah.
Na Mungu amekuwa akionekana. Kuna watu wana ushuhuda wa jana. Nani? Ndio. Patie mic atuambie.
Na sauti hapa sasa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Kanisa la wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Juliana Mchenye Koro. Nimekuwa hapa tangu Tuesday. Nearly kila siku wanaombewa. Sasa jana niliombewa na mchungaji. Kwanza nilitoka nje hivi juzi nikapata paka pale kwa gate. Gari ilikuwa inaingia, kumbe paka ilikuwa hapo chini. Sasa ikaingia, mimi nikaibeba nikaweka hapa, nikaenda naye kwa nyumba. Sasa jana vile nilisema, vile mchungaji alisema kuna panya, nikasema kwangu nazo zenye ziko ni kubwa, hata niko na kioski. Sasa majirani wao wanakuja kununua kama Royco kama nini. Wengine wao wanapika kwanza, wanaweka ndio wanakuja kununua Royco wapike mboga. Sasa paka achukue mawe ile kubwa kama hii awekelee kwa sufuria kwanza, asipoweka akirudi hatapata hiyo ugali. Bwana asifiwe. Sasa hizo panya ziko tu hapo, hata zimekula vifaranga zangu sasa zimeisha, zapatana kuku haiwezi kuakua. Sasa jana nilikuwa nimelala saa 8:30. Unajua mimi huwa naona nasikia yani kitu inaninyonga hapa, lakini sijuangi kama ni kunyonga, naona kama ni baridi. Sasa ile vile nilitapika hapa jana, it just came the same at night, hiyo saa 7 usiku ikielekea saa 8 nikaota wamejenga kwa ukuta yangu kanisa. Sasa naona pastor anaomba maombi mbaya, akikemea, akisema hata majirani wako hapa nimeweka tu neno kwa vitanda zao na wakuji kwa kanisa na wakemea katika jina la Yesu. Sasa niko na nyongwa tu na nyongwa tu mpaka ikabidi nikashtuka, nikaomba na nikatapika tu same same vile nilitapika hapa, ndio usingizi tena nikarudi nikalala. Kulala hivi tena nikasikia paka inalia mara 3. Nikaamka tena nikaambia Mungu, kama ni ile paka yenye nilibeba nikakuja nayo kwa hii nyumba, kama ilikuwa chini isirudi. Ndio watoto waliniambia ilikuwa hapo nje, isiingie kwa hii nyumba tena, naikemea katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yenyewe hiyo paka haijaonekana mpaka saa hii. Na vile nitapika tu hivyo saa hii I'm very fresh, I'm light, sio ile hukumu yenye nilikuwa nayo every now and then.
Come on, makofi mazuri kwa Yesu.
Bwana.
Praise the Lord. Peana makofi ya kilo yenye kusikika kabisa. Inua mkono sema, mifupa yangu leo itaota upya.
Upya.
Tupate neno la Mungu. Msomee mchungaji.
Kitabu ni cha Ezekiel 37 kuanzia penyewe. Nasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. 2. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. 3. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. 5.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. 6. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitalete nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Piga amina yenye kueleweka. Haleluya. Mungu ako kwenye business ya kufanya mifupa iwepo tena. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Story fupi kuhusu hii mifupa ni maisha iliyokauka. Ambia mwenzako maisha iliyokauka haimpendezi Mungu.
Maisha iliyokauka haimpendezi Mungu.
Now hii maisha ambayo Biblia imemention, Mungu alikuwa mbinguni, akaona valley imejaa mifupa. Sasa akasema, how comes the mifupa, my people wamekuwa dry until wamekuwa mifupa. Akasema, kwani hakuna manabii, hakuna preacher, hakuna prophet, hakuna apostles? Ndio sasa Mungu akatembea. Ambia mwenzako Mungu atembee leo.
Mungu atembee leo.
Now akatembelea uwanda wa mifupa, akatembelea valley ambayo imejaa dry bones. Maandiko inasema, lakini akapita kwa Ezekiel, akapita kwa Ezekiel. Ezekiel ni kama alikuwa kwenye fasting. Maana maandiko inasema alimpata akiwa katika spirit. Ezekiel anasema I was in the spirit. Now which means some people, they can stay and live in the spirit. Si mtu mmoja aseme amen. Ambia mwenzako, mwambie unaweza ishi hata kwa kiroho, you can stay there. Eh? Tuseme roho amekuwa kama sasa nyumba. Eh? Nilikuwa katika roho, I was in the spirit. Sasa akanitembelea. Alipokuwa katika roho, unajua katika roho ndio kuna nguvu ya uumbaji, the power of creation. It is in the spiritual realm. Gusa mwenzako mwambie, stay in the spirit, you will create something.
Stay in the spirit and you get something.
Ukiona amekaa kama maziwa mara, tingisha yeye, mwambie be in the spirit, you will be able to create something.
You will be able to create something.
Ukiwa katika roho hauogopi any challenge. You can overcome any challenge. Unaweza ukaface kila mountain because you are in the spirit. Mtu mmoja aseme amen. Sema Mungu nisaidie niwe katika roho.
Mungu nisaidie niwe katika roho.
Vitu zote unaona ziko katika roho. Uongozi wote unaona uko katika roho. And even the battle unaona iko katika roho. Now Ezekiel anaambiwa, when I was in the spirit, God visited me. Na akaniuliza, son of man, how do you see about these dry bones?
Dry bone.
And say something. Akamwambia, je, hebu sema ehe. You people, sema ehe. Akasema, je, mifupa hii ya. Sasa Mungu anataka your initiative. Usikae tu hivi kama maandazi kwa boksi. Mungu anataka ajue wewe ambaye nimeumba in my image, can you have some good idea?
Yes.
Ambia mwenzako, mwambie ehe. Unaacha mgonjwa unamwacha, unaacha maskini unamwacha, mtu mwenye dhambi unampita, mtu mwenye kusaidika sasa Mungu anauliza, je, hapa sasa Mungu anataka hata wewe ufanye ka kitu.
Yeah.
Gusa mwenzako mwambie fanya ka kitu bwana, wachana mchezo.
Fanya kitu. Wanakushi.
There is some people wanasema God knows, neema inatosha. Wachana na mambo ya neema kutosha. What about you? Neema already iko, but neema ina move na your mind.
Yes.
Hebu sema hallelujah.
Hallelujah.
Umepewa macho uone, umepewa masikio usikie, umepewa akili ufikirie. Sasa Mungu anataka, anauliza wewe Pastor Osborne, hii kanisa inaweza Alijua anaona. Lakini kwa nini anataka akuulize? Anataka aanzie kwenye wazo lako atende miujiza zake. God will start with you and do his part. Gusa mwenzako mwambie Mungu anaanza na wewe na anafanya chake.
Mungu anaanza na wewe ndiye afanye kazi.
Mtingishe umweleze, mwambie God start with you and do his job.
God starts with you and does his job.
Now, Mungu akitaka uhubiri, anakwambia Osborne, nataka unitumikie. Na ukifika kwenye mahali pa kumtumikia, anatumika kupitia wewe.
Yes.
Si mtu mmoja aseme amen.
Amina.
Na hapa Mungu anataka ajue, je, nyinyi mna mind mzuri? Wewe mwanaume mwenye kutembea unachechemea, je, waweza ona? Ukianza kusema daktari aliniambia hii mfupa ikaachana na hii, sikiliza. Mungu anataka ajue wewe, do you have that faith of being well?
Amen.
Wewe unasikia ama unasikia siku moja utakuwa mtu ambaye hachechemei. Yes. Sasa hiyo yes yako Mungu anaanzia hapo. Basi anasema it is by nani? Yesu anauliza watu, je, kuna kama mtu alikaulizaje?
Alikuwa Bartimayo.
Akamuuliza,
Akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Alikuwa kipofu.
akataka
Akamwambia, nataka uniponye nione tena.
akamwambiaje?
Akamwambia, kwa imani yako ona.
Come on. Umesikia sasa? Sasa Mungu daraja la kumleta kwa Bartimayo ni kwa imani yako. Na ndio sister, unafikiria utaoleka? Niko 57, shame upon you. Kwani yeye kuuliza alikuwa ajui miaka yako? Sema yes. Sara wanamwambia at time like this next year utakuwa na mtoto mwanaume. Akacheka. Alipocheka akamwambia sawa, huyo mtoto ataitwa Kicheko. Wakampa huyo mtoto asingeliitwa hiyo jina, aliitwa hiyo jina kwa sababu mama yake alifanya nini? Alicheka. So God anataka aanze na wewe. Anataka kukuponya. Je, unamkubalia? Anataka kukutumia. Je, are you in a position? Si mtu mmoja aseme amen. Anataka kukukomboa. Je, uko kwa chachi? Mimi unaona mchungaji, mimi hiyo kanisa nilikuwa nishakombolewa, lakini nilipofika hapo mbele mimi na mchungaji tukakuwa na misunderstanding. How comes you became misunderstanding with the pastor? Ni nini mlikuwa mnaitishana?
Ingekuwa misunderstanding.
Don't allow to misunderstanding with the pastor. Don't allow. Naweza nikufanyia kosa lakini usikubali kama nimelifanya ndio ukipu maisha yangu na wewe. Because kesho Mungu anataka kukuja kwako na atapitia kwangu. Ona.
Amen.
Hakuna njia nyingine Mungu anapitia kwa, anakuja kwako pasipo kupitia kwa pasta wako.
Amen.
Na ndio maana amekupitisha hapa. Mungu anapitia kwa lecture kukupatia akili.
Amen.
Lakini kazi ya mama ni kuleta mtoto shule. Lecture hakupati home. Gusa mwenzako mwambie, mwambie akili inakuja ama imekwama. Sasa Hezekia anamuuliza, je, hii mifupa unafikiriaje kuhusu? Hezekia akasema I'm sorry, hiyo kitu haijaingia kwa mawazo. Sasa akamwambia, nataka uongee na mifupa vile nitakavyokuambia. Si mtu mmoja aseme amen. Which means mapasta ni sauti ya Bwana kwa wanadamu. Ukipiga makofi na kuongeza kitu kingine in Jesus name. Mapasta ni njia ya Mungu kwa washirika. Ndio maana nakwambia be delivered, unaona? Wewe pepo, unaenda siendi. Kwa nini? Nakaa hapa. Imeanzaje mpaka ikafika hapo?
Ni kwa sababu I have tuned my mind that you have to be delivered.
Iva.
Mimi nimeset kichwa yangu kwamba pepo yako lazima ifanye nini?
Toka.
Iende. Na Mungu akasema huyu ambaye ameseti mind namna hii, wacha na mimi nimsupport watu wangu wafunguliwe. Lakini kama sijaseti hivyo, tutaworship hapa, tumalize, tupeane sadaka, tuseme amani ya Bwana, mrudi na mapepo zenu. Pastor akiwepo na Mungu akiwepo na kanisa ikiwepo.
Very true.
Pastor hajaenda mahali, lakini kwa sababu pastor hajaseti mind yake kwamba leo nataka pepo za Wakenya zikufe, Mungu hataua hata moja, mtakaa nazo kama bata nyumbani. Kwa hiyo Mungu ana respect mawazo yako. Ukisema no conference, anasema okay, no activity. Ukisema this week we shall have a revival conference, Mungu anasema nendeni kanisani, kuna revival conference. Piga Yesu makofi mazuri, praise the Lord.
Amen.
Now you have umepewa mamlaka na nguvu za kubadilisha area. Pastor ni incubator, pastor ni generator, pastor ni fire makers, pastor ni barabara ya Mungu. Mungu akifanya nini? Akienda kwa watu wake. Sasa hapa Mungu anauliza Ezekiel, mimi nimeshangaa, how comes tuna mifupa inalingana hivi na nyinyi mmejaa roho? Hiyo roho mmejaa ya kufanya nini? Twende kwenye bonde la mifupa. Haleluya! Wakateremka katika bonde la nani?
La mifupa
La mifupa. Akasema, watch, hawa ni watu wangu. They were supposed to be in the office. They were supposed to be a managers. They were supposed to drive their own cars. But they are still here, boarding boda boda, walking with the foot like zebra crossing. This is not good. Can you prophesy that these people, they can receive their miracles? Akasema, lakini sasa hii mifupa mbona imekauka sana? Akasema hiyo issue sio yako. Issue ya mifupa kukauka sio ya nani?
si yako, yako ni kutoa unabii.
Sio yako. Wewe toa unabii uone kitakachofuata. Nimepata makofi ya watu sijapata. Your issue is not how the dry bones is too dry.
Dry.
No, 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 no. Huyu ameugua mpaka anaoza. It's not your issue. Your issue is to raise faith na Mungu akuje atende jambo kwa maisha yako.
Amen.
Anauliza Lazaro, mmemweka wapi? Baadaye mwambia bado tunamweka, anamwambia sorry, ulichelewa na ameoza.
Yes.
Shida sio kuoza. Show me where you have put the Lazarus. Then I will show you what next. Mungu anataka umuonyeshe shida yako, aingilie shida yako. Mungu anataka umuonyeshe shida yako, apandie kwa shida yako, akupatie ushuhuda.
Akamwambia watoe ile kitu waliweka, ilikuwa mawe.
Akamwambia ndio huyo, lakini sasa alishaoza hata ananuka.
Hiyo mawe toeni yenye mliweka.
4 days is too much. Tulikuambia I was busy, lakini kwa sababu nimefika, mtu mmoja sema ehe, kazi inaanza.
Yes. Kazi inaanza.
Akamwambia sasa zile vitu nyinyi mliweka mzitoe, mimi mniachie kazi yangu.
Wenyewe mzitoe.
Kama mliweka vitu kwa vichwa zenu, toeni.
Toeni.
Mimi nataka nyinyi mkiwa hizo vitu zenu. Wakasogeza jiwe, si mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Akasema Lazaro, mwingine akasema yes sir. Mtu aliyeoza anaitika. Muujiza wako utaitika hata kama mambo imeenda mbali. Let your muujiza answer your voice.
Yes.
Lazaro the Bible says akajump akiwa amefunga. Yesu akaambia fungua yeye.
Vile mlifunga.
Nyinyi ndio mmeweka kamba zenu. Kifungo chochote ambacho mwanadamu amekuwekea kitakatika leo.
Oh.
Nimepata nduru na makofi hapa bado. Kifungo chako lazima kikatike. Waliokiweka wakikomboe, wakifungue, wakitoe. Sasa Lazaro akastukia amerudishwa na akaanza kukunywa chai na frendi yake.
Wale walikuwa wamemfunga ndio wanakuja naye chai.
Wale waliokuwa mfunga, unajua watu walikuwa wamegawana vitu zake. Alikuwa Kuta viatu ameenda kwa chifu, akakuta suruali imepelekwa na neighbor, akakuta sijui shati wakina nani wamezipeleka.
Wakarudisha.
Watu waliposikia kwamba mwenye vitu amekapa, wakasema oh, hata waliokuwa kwa harusi hawakumaliza harusi.
Basi.
Mungu ataagiza waliopeleka baraka zako wasitafute mpaka urudi nazo. Lazima urudi nazo, baraka zako lazima zirudi. Akamwambia sasa Ezekiel, ile kitu utafanya wewe, anza kutabiri vile nikuagizavyo. Si mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Tabiri, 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 tabiri. Sasa Ezekiel akaenda. Hebu sema akaenda kutabiri.
Akaenda kutabiri.
Shida tulionayo ni moja, washirika ama Wakristo hawawezi wakadiscern ama wakakuwa na akili ya kuelewa kwamba this is my time of visitation. That's a problem.
Yes.
Hiyo ndio shida tulionayo. Hata Mungu akikuja wanaona ni mtu tu hapo around amekuja amewakatia. Hiyo ndio shida tulionayo. Mwanamume mmoja katika nchi ya Tanzania, hebu sema aha, alikuwa manager wa bank, alikuwa na pesa mingi for many years akiwa manager wa bank, National Bank in the city of Mwanza. Mwanza is one of the biggest city in Tanzania. Now alikuwa hawezi kunywa kikombe ya chai, kwenda kumaliza kikombe ya chai ameshaenda chooni, ameshaenda kukojoa, ameshaenda haja ndogo, ameshaenda short call. Hizo zote ni Kiswahili. Na siku moja neighbors nilikuwa nafanya kasemina hapo. Neighbor wakamwambia kuna msichana hapo around amekuwa kichaa na anazungumza Arabic peke yake. So akaniambia niende kumuombea, maana walijua hapo kuna mgeni. Nilipoenda kumuombea nikakuta watu wamekaa wengi wamesubiri akufe. Sasa nikawaona wanaongea Kiswahili, wanasema oh, pole sana, huyu sasa ni kama anakufa. Lakini jamaa amekuwa kichaa na amekaa pale juu kwa hizi vitanda za double decker, amekaa pale juu anazungumza Kiarabu. Sasa nilipokuja, aliponiona akaongeza Kiarabu na mimi nikamwambia ripatakusketela batos. Sasa wakasema aha, mchungaji na nini hiyo? Nikamwambia shela baladu. Alikuwa anaongea Kiarabu na mimi nikaongea ndimi mpaka sasa hawakujua who is who.
Amen.
Hebu sema ehe. Sasa na mimi nikamwambia repata kuskate, lakini kwa moyo nikasema I command you to go down.
Amen.
Wakaona nimemwambia kwa lugha na ameshuka. Nikamwambia shiba lagaduya, stop kuongea hizo vitu. Akanyamaza. Wakauliza mchungaji, umemwambiaje? Mbona tunaona ana change? Nikamwambia this is a spiritual realm. Hebu sema yeah.
Amen.
Na mimi nikawapandishia, hawakuelewa kinachoendelea. Nikamwekelea mikono, nikamwambia, akatulia, pepo zikaongea. Tukakuta ni neighbor tu aliyekuwa amekaa hapo aliyemroga. Mama nikamkomboa katika jina la Yesu, pepo zikamwachilia. Waliokuwa wamekaa hapo akisubiri akufe wakarudi kwao. Piga Yesu makofi mazuri. Praise the Lord. Sasa huyu ambaye alikuwa amenihosti kwake hakujua amehosti mtu wa aina gani. Now in the night alikuwa na sister wa huyo mwanaume hawezi carry 3 kg. Do you understand you people? Hawezi beba kilo 3 akizitoa chini. Now usiku nikaamka kuomba kitu kama saa 7. Nikaenda kwenye sitting room. Nikachapa pepo, nikazichapa, wote wakakosa usingizi. Sister akakuja wakati ananisogelea ndio akae hapo na yeye aombe na mimi, of course mgeni akiwa anaomba na ninyi mnajifanya mlikuwa waombaji. Aliponisogelea pawe kampiga, kapiga nduru, akaanza kushauta, akajiviringisha. Mwenye nyumba akaamuka, mke wake akaamuka, watoto wake akaamuka. Sasa simekuwa fujo. Nikaanza saa 7 sasa usiku. In the name of Jesus. Sisi tunakaa ndani yake. Ndio tulikuja. Mlimkamatia wapi? Alienda kununua nyanya hapo, tomato, tulikuwa kwa tomato. Shenzi mnakaa kwa tomato. Nika piga Yesu makofi mazuri. Na Wameniweka kwenye rumu na kijana wao first born. Tunalala kwa kitanda moja.
Moja.
Sasa kijana alipoona pepo zimelipuka kwa sister ya baba yake, akatoroka chumba. Akasema mimi huyu mwanaume silali na yeye kwa sababu kama amefanya hizi vitu wakaniachia room. Hebu sema amen. Mungu kabla hajaonekana watu watakusqueeze. Wacha Mungu wako aonekane, uachiwe room yako, wakupatie space. Wakanipatia nini? Space. Hebu sema aha. Hiyo siku nilikuwa nimeenda kuhubiri, wamenipatia gari ya chakula ya ng'ombe yenye kunuka samaki. Mumeelewa hiyo? Yaani walikuwa heshima hawajaipandisha. Walipoona anointing imewavuruga usiku, gari ikabadilishwa.
Kesho yake.
Nikatumiwa gari nyingine mzuri, ile ya ng'ombe wakaiacha. Wakati Mungu wako ukionekana, hata ile kiti ulikuwa unakaa itachange. Sijasikia makofi ya watu. Where are you people? Mungu wako akionekana, hautaitisha nyama. They will do shopping for you. Yesu alipokuwa Israeli aliwaambia, lakini nyinyi wa Israeli, shida yenu mnafikiriaga mimi ni damu yenu, na ndio maana nabii hapati heshima wapi? Kwao. Na nilipofika church, tuko Tanzania bado, nikarelease power. Mtu mmoja akatoa ulimi. Ulimi wa mtu ni zaidi ya hii stand. Ulimi ukavutwa mpaka kule. Watu wote wakakimbia wakasema, nini ni hii? Nikasema ndani, name of Jesus, ulimi rudi. Ulimi ukajivuta pole pole, ukijivuta, ukijivuta mpaka ukarudi kwa tumbo. Aliyekuwa amenihost, uoga ukamuingia, akasema huyu sio mtu, nimeleta shetani kwangu. Ulimi ameurudisha. Nikajua ana kisukari, nikamwambia wewe mwanaume, kuja, kuja unihug, ni hug. Alafu kalikuwa kamzee, ambia haga mimi. Akanikumbatia hivi, nikasema pa, akaanguka. Alipoanguka, alipoamka hakuna kisukari. Alifika nyumbani akakunywa birika ya chai akamaliza, hajaenda toilet. Hujapiga makofi bado unasinzia tu hapo. Now, wakati anointing ime visit, I pray for you to understand. Hebu sema amen. And you pick yours. Kaa tu kukodoa macho, huyu mhubiri ni wa wapi? Anointing imevisit, baada ya kuchukua anointing iende ibadilishe maisha. Si unasikia panya za huyu zimeenda.
Zote.
Sina za kwako zikufe in Jesus mighty name. Praise God. Omba Mungu akupatie favor ya kuunderstand. Ukiona mvua imeanza kutaka kunyesha, kinga maji, because mvua haikuji daily. Umeelewa hapo ka kitu? Hezekia akaambiwa nao tabiri. The Bible says alipoanza kutabiri something ikahappen. Eti alisikia kulikuwepo na shaking, eh? Ardhi ikaanza kucheza. I imagine prophecy zinaanza zinafanya ardhi icheze. Anasema kulikuwepo na shaking. Sasa hiyo shaking ilikuwa ni ya kufanya mfupa utafute mfupa mwenzako. Wewe huja understand. Kuna vitu itasheki. Mume wako atatoka Dubai abruptly, ataugua mgongo, atume Nairobi kufanyiwa check up kwao, kumbe ni kukuja kukuona wewe. Wewe uta understand next week. Yaani kutakuwepo kitu ya kufanya huyo mtu wako akuje mahali ulipo. Maandiko yanasema alipo profesa kila mfupa ukatafuta jirani yake.
Verse 7.
Wewe wasome verse sijui tu.
Verse 7 nasema basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Aha.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama.
Aha. Mshindo ndio utaanza. Vitu zitasheki.
Yes.
Watu juu ya nyumba hii watashuka.
Neighbor usiowajua wataatendi. Hujapiga makofi ndio shida yako wewe. Mshindo utakuwepo. Si mtu mmoja sema shaking. Ambia mwenzako everything is going to shake. Sio shake, shake. Chana na Kiswahili kibovu. Sema everything is going to shake.
Everything is going
Yaani vitu zote zitayumba. Mungu kabla aweke vitu sawa anayumbisha vitu ndio anaseti vitu. Huyo mume wako ataugua ndio apate salvation kwanza. Atamsheki kwanza. Hiyo kichwa yake ngumu kwanza itulie. Hebu sema tuliza, tuliza baridi. Ulishawahi kuona mfupa unatafuta mwenzako?
Yes.
Eh? Mfupa wa kiuno unasema I'm in wrong place, unakimbia. Unaenda kutafuta where there is a kiuno. Mfupa wa goti unasema mama mama mama, kumbe niko hapa sasa wakati I was supposed to be in Umoja, unakimbia mpaka Umoja. Maandiko yanasema kila mfupa ukatafuta eneo lake. Ni nini ilifanya mfupa utafute their position? Nguvu ya unabii. Leo nitaita mfupa yako. Wherever your mfupa imejihide, tutaiamurisha. Si mtu mmoja aseme hallelujah, praise the Lord. Eh? Your bones must look for you. Eh? Gusa mwenzako mwambie mfupa yangu usiichezee itakuja. Eh? Bwana, sasa wewe tu just be in Christ because I think your case is over. No way. After this prophecy realm, my joint is going to look for me. Not you. Sio wewe unatafuta. Uliza mwenzako mwambie umenizoea ya kutosha, utashangaa. Mtingishe mwambie wewe zoea mimi pole pole. Mfupa yangu itanitafuta. Unasikia? Unasikia Janet? Mfupa, eh? Eh? Your bones will look for you. Bones yako ni strength yako. You are not understanding people. Are you here? Hebu piga nduru nisikie kama uko sawa sawa. Your car, your anointing, your money, your presence, your shamba, your house, your position. We look for you wherever you are. Mfupa una masikio. Usijidanganye kuona umekauka. Hii mifupa ina macho. Si mtu mmoja aseme, hey! Kondoo za pasita zitajileta zenyewe, zitamtafuta, zitajua simu yake, hazitapita kwa kisima, zitaingia kwa kisima. Your strength will look for you. Mtu mmoja acheze kidogo aseme, hey, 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 mfupa yako itakutafuta. Come on people in Jesus name. Inua mkono wako sema, Yesu, nimechoka kuishi maisha na mifupa yangu hakuna. Mifupa ni yako, lazima uipate. Mifupa ni yako, lazima ukuwe nayo. Mifupa ni yako, lazima ijue your address. Hey! Hata Mungu akasema, my goodness, this is powerful. The mifupa imetafuta watu wao. Shit. Watu wametudharau. Hao watu hawa. Shit. Huyo pastor huyo hana shida, hata ukimtumia ngiri moja yeye hana shida, utampata chacha amekusubiri. Sawa. Ambia mwenzako sawa. Sawa. Mwambie umenizoea ya kutosha. Umeona mimi ni wa ngiri moja kama dagaa, kuna siku moja utashangaa. Eh? Watu mpaka wamekudharau, mpaka wanajua bei yako. Huyo msichana huyo, wewe mwambie tu, wewe mtumie fare. Tumie fare 100 atakuja tu. Mfupa wako kabla haujakuja, madharau yako ni chungu nzima. Eh? Ona wanaume Please, can I have your number? Ni kwa sababu hauna mfupa yako. Gusa mwenzako mwambie, oh sorry. Hata kale kafupa uliko nako kamekauka. Watu wanaona hiyo dryness ulionayo, so wanaamua kukuweka mahali wanataka. Ninaona Mungu akifanya mifupa ya watu ipatane. Mifupa itafute watu. Nasema mifupa ya kisima inatafuta kisima mahali iko located. Hallelujah, praise the Lord. Mfupa yako kama iko Amerika ilale pasipo usingizi mpaka imekuroketi. Get me and rocket me, Jesus mighty name. Nitafute mpaka umenipata. Mfupa juu ya mfupa. Kulikuwepo na kitu inaitwa speed, eh? Mfupa wa kichwa natafuta kichwa. Mfupa wa mgongo natafuta mgongo. Mfupa wa mguu natafuta mguu. Mfupa wa tumbo unajiseti. Mfupa wa mfuko unatafuta mfuko. Mfupa wa macho ukakimbia kwa macho. Kila mfupa ulitafuta eneo lake. Hiyo inamaanisha unaweza ukaishi maisha ambayo iko scattered. Ndoa yako inaishi ushago, pesa zako zinaishi Kamulu, nyumba yako inaishi Mombasa Road, na maisha yako inaishi Umoja. Sasa huyu mtu upatana na yeye, hana nyumba yake, hana mume wake, hana pesa zake, ako tu hivi, kweli utamuelewa? Ndio, ambia mwenzako, mwambie oh sorry, ndio maana nilikuwa sikuelewi. Kumbe unaishi maisha ya muulize. Hata mimi nilipokuwa nakuona, Mungu anisamee, nilikuwa nafikiri wewe ndio unaniroga. Nilikuwa sikuelewi. Muongeleshe, mwambie sorry, nimejua. Nimejua ulikuwa unaishi peke yako. Muongeleshe, ongelesha mwenzako, mwambie sorry, nilikuwa sikuelewi. Kumbe hukukuwa na mfupa yako. Lakini Mungu asifiwe kwa jioni ya unabii. Come on people. Hey, hey, hey. I feel it Jesus. Kuna mtu anapokea ama hapokei? Ninasikia leo ni jioni ya prophecy. Kuna mtu atatafuta mtu mwenzake. Akamwambia, nimechoka kuishi peke yangu. Nimechoka kuishi peke yangu. Nimechoka kuishi peke yangu. Wacha niende kwetu. Mtu mmoja aseme amen. Mwanaume mmoja alienda kukula na wanyama, akakuta wana appetite kuzidi yake. Akasema, nikiishi hapa kwenye hii maisha nitakufa. Better niende kwa baba, akitaka nipige, akitaka nichune, akitaka nitusi, but our home is better. You are not understand. Our home is what? Hata nikitaka nioshe vyombo huko, I don't care. Kwa sababu nguruwe hazina discipline. Mungu anakurudisha kwenu tonight. Shakata. Inua mkono sema Jesus, Jesus, Jesus. Our home is better more than you think. Naenda kukula chakula cha baba, iwe ni ugali, iwe ni mukimo, iwe ni wacha nikule tu hiyo, because home is home. Hata kama nimevaa nguo chafu watanirepresia. Amechoka kukula na nguruwe. Leo natangaza mfupa yako ikome back home. I say come back what? Home. Sema my bones. Tamka sema my bones. Wherever you are, hear my voice. I need you here tonight. Kuna mtu anaelewa vile ninasema? Mfupa yako ni nguvu zako. Because mfupa wa mwanadamu ndio strength ya mwanadamu.
Ndio maana mwanadamu akivunjika mgongo, umeona huyo mwanaume amekuja hapa akitembea hivi, shida ni mfupa. Shida ni nini? Walikwambiaje kwa dokta? Ulivunjika nini? Mfupa. Ndio maana ukiona mtu anatembea hivi, ujue kuna mfupa hayupo. Ukiona mtu anatembea hivi kama yesterday, ujue huyu ni mfupa wa brain umeenda. Ukiona mwanamke hajijali, kuna wanawake wenye miaka kidogo 30, 40, anavaa kama shosho wa 80, ujue ni mfupa huko. Uliza mwenzako mwambie be smart, acha kutushangaza hapa. Ni mfupa haupo. Ukiona msichana hataki hata kununua perfume, ujue huyu ni mfupa. Anatembea tu kama mbuzi ya asubuhi, hajali tu, ujue huyu ni mfupa. Gusa mwenzako mwambie pokea mfupa wako tonight in Jesus name. Ha? Kuna wadada wengine hata hawaogi. Anaoga saa 9 ya jioni, wakati ng'ombe wa kizungu amekuja kukunywa maji. Uliza mwenzako, tangia asubuhi mpaka saa hizi ni mfupa, ni mfupa. Yaani hasikii kwa nini anatakiwa kuwa smart, kumbe ni mfupa maskini. Narudisha mfupa yako, nairudisha. Angalia mwenzako kama amevaa kama mtu mwenye mfupa, muangalie kidogo. Utakuta hata kuna wengine walishajisahau, anajisahau kwa sababu anajua hakuna mtu anampenda, ni mfupa tu. Leo niko kwa anointing, naleta mfupa wa mtu. Hujakasikia hapo? Nimejawa unabii wa kuita mfupa wa mtu. Si upige nduru Mungu asikie kama uko tayari. Do you want your mfupa to be around? Do you want it? Hata nimetafuta mchungaji nikakosa mara amekaa, kumbe ameenda kwa mfupa wake. Hebu sema hey! Pigia Yesu nduru nisikie kama uko hapa. Come on people. Watu wanatafuta mifupa yao. Sema my bones, my bones. Come back home in Jesus' name. And I tell you, when you pray in the night, tell God to command your bones to remember your home. My bones, wherever you are, I command in Jesus' name. I cannot stay without you. Ninakuhitaji wewe mfupa, kwa sababu umeumbwa ukuwe kwenye hiyo position. Where are you? Mfupa utakuja kwa speed. Umeelewa hiyo jambo? Nataka sasa nikuombee. Mfupa unaendaje? Unaona huyu mama, hebu simama. Maandiko yanasema sio vizuri mtu kuwa pekee. Wewe una mume nyumbani? Eh? Eh? Hapo. Mbona una stress kama ambaye hana mume? Anakupenda ama? Anakulaiki? Huyu ni hatari. Amesema ana. Mtu mmoja aseme, "Hey! Huyu amesema anafanya nini?" Wacha nisogee pembeni. Na kumbe mume anampenda lakini shida ni panya. So the panya can bring a problem mpaka mnaanza kuangaliana kama juzi. Now kwenye hii anointing, mfupa wako, sema my joint, sema my strength, sema my mfupa, sema mfupa wangu popote ulipo, ninakuamrisha. Amrisha. Mfupa una masikio. Do you know that? Do you know that? Mfupa una nini? Mfupa unasikia. Now, where kama mfupa haupo, life yako inakuwa dry. Hebu sema dry. Sema dry life. The Bible says mifupa ilikuwa imekauka tena sana. Now, shetani akitaka kukumaliza, anakudispatch, anakudisconnect, anakutawanya, anakutapanya.
Rekodi niende
You get my point? Eh? Kanisa kama itaisha, eh? Washirika wanakuwa na mind mia, ama niende kwa Ng'ang'a, ama niende kwa Mwiru, ama niende kwa Manyuru.
Ama niende kwa kisima. Mtu wa namna hiyo hata Mungu anamshangaa. Hata shetani anasema, kwani huyu kweli tutakaa na yeye because he is not stable. Leo naongea na wewe, pata mfupa wako wa akili, tulia kanisa. Nimesema tulia kanisani, usikie Mungu anazungumza nini. Kanisa yako ndiko mahali kuna failo yako. Failo yako iko kwa kanisa yako. Mungu akienda kuzungumza na wewe, anazungumza na pasta wako. Si mtu mmoja aseme haleluya. Kwa sababu Mungu anajua ukikombolewa amebarikiwa. You are getting now what I'm saying? Now, inua mikono yako. Lazima mfupa wako ukuje. Lazima nguvu zako zikutafute. Lazima ukubalike na utoke kule walikutupa. Ninatangaza tetemeko lianguke kwenye maisha yako. Kila kitu ambacho kimejiweka kitetemeke na kianguke. Sema shaking. Tamka sema shaking. The prophecy inaleta shaking kwa maisha ya vitu. Vitu zinatafuta wenyewe. I remember one day nilikuwa kwa church. Ilikuwa ni Sunday. Nikatabiria mzee mmoja wa kanisa. Mzee tu wa kawaida kwa church, one of the elders. Nikamwambia run quickly. Akakimbia. Nikamwambia 20 days utapewa contract katika UN. Lakini nyinyi mnajua manabii nyinyi. Do you know prophet? Mnajua prophet nyinyi ama mnakaa tu kama samaki zilizotolewa kwa maji? Gusa mwenzako mwambie unajua nguvu ya nabii wewe, mumuulize tu. Unajua kutabiri na unapeana siku.
Yes.
Eh? Hiyo ndio inaitwa dangerous prophecy. Hiyo hakuna, hiyo ni kama kujiwekea risasi hapa. Eh? Unapeana hata siku na mwezi na tarehe na saa. Hata hii ya kuona hapa tu biashara hapa baba, nimeona Mungu akikukumbuka. Hiyo ni ya watoto wa nursery school. Nikamwambia 20 days utakuwa umesha sign contract ya UN. Akaniangalia, nikamwambia kuja hapa. Tunaona vile naongea. Siogopagi watu. Naweza nikakuaibisha kwa watu mimi. Bwana sifiwe, hamjaaibika sasa. Leo tunamaliza sema na hamjaaibika, mwambie mwenzako sijajua kama niko safe. Inua mkono sema Jesus. Now nikamwambia 20 days, 7 days, 10 days, 13 days. Akanipigia akaniambia, Pastor, Pastor, uliniambia 20 days, now 6 days. 6, 7 days zimebaki. Na ulisema mbele ya watu na kwa microphone, nikamwambia Mungu wangu hajawahi danganya. 14 days. Kitu kikamwambia nenda kwa email yako. Amefika kwa email akakuta kuna mtu amesema, hello sir, unaweza ukatupatia your document? Akashtuka kidogo, lakini hakuniambia. Tuma document zako, CV zako, experience yako, bla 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 bla. Akatuma. Kesho yake akarudi, wakamuuliza, unaweza ukatukubalia tukupatie interview? Akasema ni sawa. Akasema tomorrow kuna interview. Bado siku tatu. Akaniambia, pastor, ninaona kama wingu, sema hey! Linafanana kama ile kitu ulisema. Siku tatu. Na nilisema 20 zikifika atakuwa amesha sign contract. Siku ya tatu walimwambia you are dealing with UN department in, sijui ilikuwa ni nchi gani, is it Ghana, is it what, where? Wakamwambia hii ni UN department ambayo inadili na project in Africa. Tumebakiza siku mbili peke yake. Sikia, sikia dangerous prophecy. Nimekwambia neno likitoka kuna kuwepo na shaking. Iangukie nyumba yako leo tonight in Jesus name. Now follow me, follow me.
Ya 20, nani siku ya 18 akakaa test na wakamwambia muko sita, kila mmoja akakaa mbele na toktok. Akaniambia, "Pastor, omba omba, niko kwa test saa hii ile ya UN." Nikamwambia, "Hebu kwanza tamka utafanya nini, nikupe hiyo kazi ama nisikupe?" Akasema, "Hiyo kazi nikipata, mshahara wangu wa kwanza nitalipia watoto wako shule." Nikamwambia, "Aha, ya pili." Wacha watu watamke before wajapata, because wakipata wana change. Sasa itabidi nimkalie kabla hajapata. Mchungaji, ukuage na akili. Hawa jamaa sio watu wa kawaida. Mminye kabla hajapona. Akishapona atachenja. Roho Mtakatifu amenituma kwa Ng'ang'a, shame upon you. Mbona hakukutuma mbeleni? Sasa nikamwambia akatamka vitu kama tatu. Nikamwambia, "Sawa, nimekupea kazi, nimekupea na mtihani." Akatoka ameshinda. Wakamwambia, "Umeshinda katika writing. Sasa kesho sijui tunakuja kwenye practical, sijui ya nini. I mean tutafanya maongezi." Jamaa alishinda kama asubuhi. Siku ya 19 akasaini contract. Unajua unabii ulikuwa unasema 20 days. Mungu akiongea kwa kinywa ya manabii hata sekunde haitaanguka. Sijapata makofi ya watu. Where are you people? You people, where are you? Shida hamjui kutapu unabii. Mnakaa tu kukodoa macho kama senene. 20 days zilienda kutimia kuwa na testimony. Sunday akasimama akasema, "Wapendwa, nimejua my pastor ni big prophet. Ile kazi alinipea nimeshapata, mshukuru Mungu kwa sababu nimepata kazi katika UN." The following day alipanda ndege. Watu wakasema, "Wow, immediately." Piga makofi, wacheni michezo ya mazoea wewe. Immediately akaenda. Amefika huko, kabla hajaenda walimpatia nusu ya mshahara, akaleta fungu. Kwa hiyo pastor, usipotabiri ng'ombe hazikunywi maji. Ona, mniangalie vizuri, nitabiri leo. Usiponiangalia sikupei, because nikikuachilia utapewa. Na mimi sikujui na wewe sijui kama wewe ni mwaminifu. Sema hey, nikupee nisikupee? Hao mshahara wa kwanza akalipia watoto, ilikuwa na madeni ya school fees. Angalipa madeni zote zikaisha. Wewe unajiona maskini, sio maskini, ni vile sijatabiri. Nikitabiri, saa hii tutaangukia. Mimi si ndio nina funguo? Mimi ndio nimetuma na Mungu amesubiri niongee. Kama sijaongea hatafanya. Kaeni tu hapo, kae kama mahindi kwenye nani hii. Mungu anafanyaga wakati kuna mtu ameonekana. Ndio maana anasema hawawezi enda kama hawajatumwa na hawawezi ongea kama hajawaambiwa. So kabla tuende tunatumwa. Nimetumwa hapa leo, mfupa wa mtu urudishwe kwenye maisha yake, na utarudishwa na nini? Nimetabiri leo kama nabii wa kisima, hii kisima haitakosa maji kamwe, in Jesus name. Inua mikono, sema Jesus. Sasa wacha niwaambie, ninaita kila memba wa kisima, au alitoka kwa vita, au alitoka kwa uzuri, au alitoka hapa kwa ujinga, au alitoka hapa kwa kurubuniwa, au ametoka hapa kwa kunyang'anywa. Nimewaita mahali walipo, na kuanzia leo sema ehe, mutaanza kuona watu wakijiripoti kama wanaojiripoti katika kituo ya polisi. Nimewanyang'anya mamlaka ya kukaa mbali na hii kanisa. Ai! Kwisha. Hiyo haiwezi geuzwa na anybody. Hii haiwezi simamishwa na pastor wa hii kanisa. Mimi nimewanyang'anya amani kule walienda. Mutaanza.
Kuona wakiingia wakijificha ficha nyuma ya watu, baadaye wanaomba appointment. Pastor, pastor, tunataka kukuona. Mtu mmoja ainue mkono asifu Bwana. Haleluya. Sikiliza unabii, na ndio mtajua mlitembelewa na nabii. Nimesimama as a prophet of God. Kama kuna memba ambaye pastor wa hapa aliombea na akatoroka kanisa, nimeamua na kule atoroka alikoenda. Ninamleta by power, by force. Hebu sema by power, by force. Unaona vile nimeongea? Hawawezi kaa. Nimewapatia mwezi wa 4, 2 weeks and some days before mwezi wa 5, 2 weeks, mutaona watu 6 wameingia hapa kwa church. Hujapiga makofi bado, wewe kaeni tu, wewe endelea tu kusinzia hapo. Nimewaita, sema njoo. Ona, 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 ona hiyo mazoea yako hiyo. Hebu ita, sema njoo. Usiku wataota wakiitwa hapa, usiku wataota mtu akiwaambia enter, usiku wataota wakiwaambia go back home, go back home to your pastor. And when they come, msiwashurutishe. Ina happen, nguruwe zinapotea, ng'ombe zinapotea. Hata katika kitabu ya Samueli tunaona pundamilia wamepotea wakitafutwa, sema ehe. Na ilichukua some days, baadaye zikakam back. So punda zenu zilikuwa zimepotea. Nimeamrisha na nimekausha. Kule walienda, ninaweka msukosuko, ninaweka msukosuko, ninaweka kutosikilizana, ninaweka mtikisiko. Mtu mmoja aseme ninawachanganya akili. Kule walienda hawatakuwa stable, kule walienda hawatasikilizana, kule walienda wataishi kwa kuvurugana. Nimeweka njia iliyofunguliwa. Say njoo, come back in Jesus name. Nimewaita siwajui, but Roho Mtakatifu ameniambia ni wako na wote. Waza kusema alikuja wawili, nimesema wangapi? Huyu pasta na yeye nimemrudisha kwa watu wa kawaida, nimemnyang'anya funguo. Kwisha. Umeona vile nimeongea? Labda ninunulie kahawa, lakini already maneno yameshafika kwa Mungu na wameroku. Maana Biblia inasema wamepewa uwezo wa kufunga na kufungua. Nimefungua pepo ambayo ilikuwa ikifunga hiyo barabara. Nimesema fire in Jesus name. Watu wataanza kuingia. Hebu inua mkono tena kwa kaka kama hiyo jamaa. Inua mkono sema Jesus. Sema watu waletwe saa hii. Wakuje usiku, wakuje mchana, waombe usiku, waombe mchana, na wakuje na pesa zao. In Jesus name. Kama ni nduru za walokole ziko wapi? Hey, hey. Jesus. No, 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 no. Listen. Siku moja sema nilitabiria kwa redio, nikaambia ninaona mtoto mwenye tundu kwa moyo, ninaamrisha tundu izibe. Kumbe mfanyakazi ndiye alikuwa anasikia redio, akakimbia akapeleka kwenye meeting ya familia. Walikuwa wamekaa wakiongea, tunatoa wapi pesa ndio mtoto apelekwe China tumbo isibe. Nikaambia hiyo meeting mmekaa, ninaziba tumbo, ninaziba tundu. Wakati ninaongea malaika akaanza kufinya, akafinya tundu. After 1 week tundu akaitafuta ikakosa. Nilienda kuona, nikaona watu wamekuja church kama 12. Akasema tumekuja kutoa Thanksgiving. Ni nini? Akasema ulitabiria kwa redio kwamba kuna tundu.
Ya moyo inaziba. Sema ehe. Sema Mungu ziba tundu leo. Jana nimewatabia pastor nikamwambia I can see, ninaona mchawi nyumba ya tatu. Pastor ameniambia kwake mchawi ako boma ya tatu. Imagine.
Aha.
Pastor si ndio huyu hapa? Nimesemaje?
Mchawi yako katika ploti ya tatu kutoka kwa kanisa la Soweto.
Aha.
Na anatumanga watoto wanamwaga ukoko ya ugali kwa mlango ya kanisa.
Kwani mimi nakaaga huko kwao? Eh? Toeni mazao yako hapa, usilete nani changanyikiwa hapa. The spirit can see. Can do what? Na ni nini kingine nimesema kwako? Nikasema somebody is killing you and is your relative.
Relative. Hata apostle anajua.
Aha.
Huyu anajua.
Hiyo amekataa. Hiyo amekataa.
Anajua, anamjua.
Wewe unajua nini?
Iko mwenye anakanyaga yeye chini.
Eh?
Jamii yake.
Lakini Kiswahili yenu kweli imeungua. Sasa umesemaje? Mtu mmoja aseme, hey! Hebu inua macho, inua mikono yako sema Jesus, locate my prophecy now. Sema locate, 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 locate. Sema my prophecy is around tonight. Now everybody stand up. Thank you Jesus. Hallelujah. Shalabagadabos kataraboya sata. Inua mikono usifu Jehova. Kuna unabii unashuka juu ya nyumba yako. Kuna mambo ina change. Kuna vitu ina turn around. Hebu sema turn around. Sema every situation must turn around. Sema kila nguvu lazima zibadilishwe leo. Tamka sema kila mamlaka ya shetani leo inaangushwa chini. Sema ianguke, ianguke, ianguke na ianguke. In Jesus' mighty name. Thank you Holy Ghost. Now, songa mbele kidogo. Songa mbele kidogo. Inua mikono yako juu. Thank you Lord. Shalabaradabos. Akatakatayabu.
Mighty hallelujah.
Nipatie kiti moja hapo. Give me one chair. Wastahili come come.
Yes.
Come. So nini ili happen? Accident. Tupunguzie volume. Accident. Hiyo ni ya ngapi? Eh?
Kama ya tano.
Huyu anakula accident kama chakula. Uliza mwenzako, what is that?
Nini?
Na nani ameniambia ni nyingi? Hizi sio accident. Hii ni sheria amewekewa. Sheria amefanya nini? Wakati ukifika mahali ambapo kuna sheria yako inayokuwini, eh? Huwezi pita hapo. Sheria inakwambia hapo lazima jambo fulani lifanyike. So ni wangapi mna hiyo ishara kwenu kwa familia? Ni wewe ama hiyo kitu inakaa ikizunguka zunguka? Wewe ndio dereva? Aha. Nani? Anaangukaga
Alianguka mara mbili.
mara mbili. Huyu ni mke wako.
Na kijana yake pia
Na kijana
alipata accident akiwa ng'ambo.
alipata accident akiwa ng'ambo. Ng'ambo wapi?
Dubai. Nataka
Hata mapepo zinampata Qatar. Pole. Aha. Tangu tumekuombea nini? Ala. Hey. Tembea, wewe vipi bwana? Tembea. Wow. Unamwona? Unamwona anatembea. Sasa wewe uko tayari kutembea? Daktari alikwambiaje?
Ikaanguka chini kwa gari.
Ikaanguka.
Ikaanguka chini.
Wakaishika, wakaiokota.
Hata mimi nikiwa nimekaa nilikuwa naona mguu iko hapa na kiatu ndani. So niliona yani imetoka tu kwa mguu, kiatu ikaanguka chini.
Ulifikiri ni ya neighbor yako?
Na kumbe imevunjikia hapa, mguu imevunjika yote imelala huko. Ni vile tu mabati imeshika huko. Imeshika gari. Sasa singesikia kama imevunjika. Chini ilikuwa tu mguu imevunjika imelala hapa chini hivi na kiatu.
So wakashona shona.
Hawakushona, walifunga tu.
Walifunga tu.
Vile watu wa mpira vile wanavunjikanga hapa ndio vile ilivunjika.
Kwa hiyo hapo imefungwa tu.
Walifunga tu, kaenda hospitali, ilikuwanga na mawe inatolewa.
Hebu sema power. Faith, usipokuwa kichaa, faith haifanyi. Sema aha. Sasa hii ni uchaa wa faith. Uchaa wa wapi? Hii ni kitambaa. Ukisoma Mambo ya Mitume 11:19 anasema na Mungu akatumia mikono ya Paulo kufanya miracle kupita kawaida. Aha, kabla hujamaliza akasema walikuwa wakileta wagonjwa wanawagusisha kwenye miili yao, vile vitambaa zilitoka kwa mwili wa nani? Wa Paulo, which means ni vitambaa alipatia impartation zikaenda kufanya miujiza huko. So hii inaipatia ukali. Hebu sema ukali. Haya, inua mkono tuombe. Father, in the name of Jesus, ninaachilia nguvu za kutengeneza mifupa. Mimi neno hili nina huyu Bwana, mifupa yake haitashindwa kushikamana. Leo nimeweka sheria kwa hii kitambaa, huu mfupa ukatengenezwe na nguvu za Roho Mtakatifu, na kila aliye mchawi ndio hawa watu wakae wakivunjika vunjika. Nimetesa hiyo pepo in the name of Jesus, na nimeachilia uponyaji kwa kitambaa hiki. Mwanaume huyu mguu shikamane, akaendeshe gari tena. Hii mishipa yake ni ya mtu mzee, lakini kwa neno la Mungu ana uzima. La bagadigo degedi ya dugando sando, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe mfupa, nisikilize, shikana kuanzia leo, unganika kuanzia leo, na kila uvimbe upotee kuanzia leo, na hakuna kifo kupitia accident. Na nime remove the death from your head tonight. Mtu mmoja aseme yes. Kwisha. Sasa hii kitambaa, okay? Baada ya kufunga hapo, utatoa kakipisi hivi uweke kwa maji, ako kalowane, upanguse mguu yote. Kitambo haka kaishe, utakuwa unakimbia kama watu wote in Jesus. Inabidi kupiga nduru na kelele people. Kitambo hako kakitambaa kaishe, kwisha, hata kuwa na story nyingine.
Yeah. Aha.
Inua mikono usifu Jehova.
Yes.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Bwana.
Asante Bwana.
Sema asante Mfalme.
Asante Mfalme.
Sema asante Mtakatifu.
Asante Mtakatifu.
Sema kuanzia leo mifupa ya maisha yangu, sema wewe mahali ulipo, ninakuamurisha, ninakukamandi in the name of Jesus.
Kuanzia leo mifupa ya maisha yangu, hadi nilipo, ninakuamrisha, ninakukamanda in the name of Jesus.
Sema njoo. Sema mfupa wa baraka, mfupa wa familia, mfupa wa promotion, mfupa wa kuinuka, mfupa wa ushindi.
Mfupa wa baraka, mfupa wa familia, mfupa wa kuinuka, mfupa wa ushindi.
Sema njoo, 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 njoo. Nimekuamrisha, Ulipo, sema njoo, njoo in the name of Jesus.
Popote ulipo. Katika jina la Yesu.
Wewe ita, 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 sema njoo, njoo popote ulipo, uwe mbali, uwe karibu, uwe umefichwa, uwe umeshikwa, uwe umehaidiwa, sema njoo.
Popote ulipo. Kuja. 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 Kuja.
Kama uko ushago, kama uko Nairobi, kama uko kwenye milima, kama umewekwa kwa mashimo, kama umewekwa kwa miti, kama umeshikwa mahali, kama umechimbua mahali, kama umefunikwa kwa rumu, sema njoo in the name of Jesus.
Yes. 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 Katika jina la Yesu.
Inua mikono tena, sema asante Bwana.
Asante Bwana.
Sema mfupa wa breakthrough unakuja kwenye maisha yangu, unakuja kwenye nyumba yangu, unakuja kwenye watoto wangu.
Mfupa wa urejesho unakuja kwenye maisha yangu, unakuja kwenye nyumba yangu, unakuja kwenye watoto wangu.
Taboka, sema njoo. Sema nakuona, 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 nakuona.
Nakuona, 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 nakuona.
Pa, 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 pa.
Kuja, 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 kuja.
Kuja mahali ulipo, kuja leo, kuja leo.
Kuja leo. Kuja.
Wewe ni wangu, wewe ni wa hapa, kwa maisha yangu, kwa nyumba yangu, kwa watoto wangu, kwa mikono yangu, kwa mifupa yangu.
Yes. Wewe ni wangu. Maisha yangu, nyumba yangu, watoto wangu, mikono yangu, mifupa yangu.
Njoo, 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 njoo.
Kuja. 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 Kuja.
Kuanzia leo hautajificha, kuanzia leo hautakauka, kuanzia leo hautarogeka, kuanzia leo hautazikwa, kuanzia leo hautafichwa, kuanzia leo hautafunikwa.
Kuanzia leo hautajificha. Kuanzia leo hautakauka. Kuanzia leo hautagonjeka. Kuanzia leo hautazikwa. Kuanzia leo hautafichwa. Kuanzia leo hautafunika.
Sema njoo in Jesus name.
Jina la Yesu.
Naona mifupa ikikuja, naona mifupa ya watu ikikimbia.
Yes.
Kuna mifupa ya watu inakimbia, kuna baraka za watu zinakimbia, kuna muujiza wako unakimbia, kuna visa za watu zinakimbia, kuna stora za watu zinakuwa restored.
Yes. Aha. Yeah. Yeah. Yes.
I can see the restoration power in the name of Jesus.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Power of restoration, power of restoration, power of restoration, power of restoration, power of restoration.
Jina la Yesu.
Inua mikono, sema Jesus.
Jesus.
Sema I'm here tonight.
I'm here tonight.
Restore my life.
Rudisha maisha yako.
Restore my house.
Rudisha maisha.
Restore my people.
Rudisha watu wako.
Restore my job.
Rudisha kazi yako.
Restore my body.
Wala kazi yako.
Restore.
Rudisha.
Jesus name. Inua mikono yako, songa mbele. Give us space, give us space, give us space. Stand up. Stand up and move. Shalabarabaраdos. Kuna watu Mungu anawatoa ngozi ya mapepo iliyovaa. Lift up your hands and come ahead. Come, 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 come. Songa, songa, songa. You people songa, people songa, people songa. Simama hapo, simama hapo. Lift up your hands. Everybody, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Kuna roho wa Mungu anafungua maisha ya watu. Mnatoka kule mlikofichwa. Ninaona watu wakitolewa kitu kama ngozi ama ganda, ganda la muhogo ama ganda la ndizi. Ninyi watu ni wa wapi? Lift up your hands. Close your eyes. Shakatabo. Fanyeni haraka. Je, mnajifanya ni werevu kumbe hakuna. Songa mbele. Mashakatakata. Sema kwa jina la Yesu. Tamka, sema kwa jina la Yesu. Sema aliyenizika leo natoka kaburini. Leo natoka kwa maziko. Magonjwa ya familia, magonjwa ya laana, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kishetani, magonjwa ya kipepo, majini, devil worshiper, fire. Sema come out in the name of Jesus. Nguvu zinashuka. Lift up your hands. Sharabababababa shando. Pepo achilia watu hawa, I command you. Mifupa iliyooza, mifupa iliyofichwa, mifupa iliyowekwa mahali, hizo sura ambazo sio zenu, natangaza Mungu awaguse, natangaza Mungu awatembelee.
Ya enda ndio hiyo inawachilia, ndio hiyo. Come out. Lose your people now. Achilia watoto wa Mungu. Achilia watoto wa Mungu. Dakika ya kuachiliwa imefika. Dakika ya kuachiliwa imefika. Dakika ya kuachiliwa imefika. Unapokea sasa. Unapokea kibaba. Unapokea mkono wa Mungu. Kuna malaika na kuhandle. Malaika na handle finance. Malaika na handle finances. Malaika na handle promotions. Sema handle. Sema handle angels. What is the disappointment? What any disappointment? I hear the word disappointment. What's that? Eh? Kwa maisha yako ikaendaje? Devil amependa kuitumia sana your expectation kitambo ikue captured, unakuwa disappointment. Leo kimevunjika katika jina la Yesu. Come on people, give God a praise in Jesus name. Kuna kitu inavunjika, hii kitu inaachilia watu. Inua mkono sema Jesus, leo nakombolewa hapa hapa. Sema kwa jina la Yesu, wachawi wa maisha yangu hawatanihold tena, hawatanikalia tena, maisha yao itakuwa bure, watashindwa wote. Sema come out. Hebu niachilie red carpet. Songa nyuma kidogo. Hapa tu. Hapa tu. Hapo. Okay. Now inua mikono. Oh dear, ninaona watu mmeachiliwa mapepo za kufanya muteseke. Who is the son of pastor? Who is that?
Ndio hii.
Kneel down. You. Ndio first born.
No, first born yuko.
Wewe roho, wewe. Wewe. Ulituma kufanya? Ha? Yo. Come on, Jesus name. Msimamishe hapo, msimamishe hapo. Stand up, mkamate, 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 mkamate. Huyo msimwamini. Msogeze hapa, msogeze hapa. Funga miguu, funga miguu akiwa haja. Wewe mwenye kitenge, funga miguu. Hao watu hamkuwagi sharp, funga miguu haraka. Funga hiyo isiyogusa. Mwanaume funga. Wewe mwanaume funga. Fungua, achana, achia hiyo ndo makanga, makanga mnashikashika. Unafunga haraka, akiinuka hapo utamuona. Beba, beba kila uchafu leta hapa. Beba. Msogeze, msogeze huku, msogeze huku. Usio unamwatch nini? Hii ni film. Sogeza huko. Anaweza akajigonga anywhere. Mshikie hapo. Anashika mkono tu hapo hivyo. Get out! Kamata yeye. Huyo achezi. Ile mguu kule chini hamjafunga, funga miguu vizuri. Hakuna mwanaume hapa mwenye akili.
Leso ingine. Leso ingine.
Chini kabisa. Wewe tunataka mtoto wa pastor akuwe huru. Mwanafunzi mchawi ndiye alichawi huyu. Mtoto wa shetani ni shetani.
Shetani.
Get out Jesus name. Achilia maisha yake. Mtu mmoja aseme fire. Choma hii pepo ichomeke kabisa. Choma. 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 Toa yote. Choma. Choma. Come out of Jesus name. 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 Come out. Touch. Kuanzia leo usahau maisha yake. Beba, beba kila kitu.
Kuanzia leo I set you free. In Jesus name.
Amen.
Tunapiga makofi ya Yesu. Mtu mmoja akae hapo. Hapa mmoja. Haya, inua mikono. Sema hello. Mko ama mmeenda? Tafikiri mmekula mkimo ambaye hajachemshwa. Tamka kama mtu ambaye uko serious. Sema tuko. Eh? Now who's next? Now lift up hands. Kwani nyinyi mlijua ana pepo? Si muona alikuwa amesema hapa ako sober. Mimi nazionaga. Kuanzia leo msimchezee. Huyu ataenda kutengeneza pesa. Atapata kazi. Hamjapiga makofi bado, si ndio? Inua mikono. Sema Jesus, restore my house tonight. Sema tonight I have to be restored by all means in Jesus' name. Sema Jesus, I know you have enough power to deliver my life. Sema now, now, now. Shika tumbo yako. Geuka cut sister, cut. Haya, hapo vile umeshika tumbo yako, hebu jaribu kupumua tuone. Na inua mikono. Kila mmoja fanya. Endelea mpaka mara 30. Endelea, endelea. Endelea kuwa serious. Funga macho upumue. Wewe usikae hapo, uchunge huyo. Endelea kila mmoja, endelea, fanya hivyo. Fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo. Nguvu zinakuingilia sasa. Kila ambacho kimekuingia kinatoka, kinatoroka. Pepo ndani ya watu out. Nguvu ya Mungu enter. Pepo ndani ya watu out. Nguvu ya Mungu enter. Pepo ndani ya watu out. Nguvu ya Mungu enter. Wewe kimbia. Kama wewe pepo uko ndani ya watu, piga duru. Piga wherever you are. Surrender now. Endelea nyinyi watu, endelea. Hujafikisha mara 30 bado, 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 bado. Pumua tu, pumua tu, pumua tu. Kuna uhai unarudisha. Come on. Never stay here in Jesus name. Endelea, endelea pumua. Rabakata ta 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 to sete pela to takosa. Pumua utapike hizo nyoka zinaishi kwa maisha yako. Rikatu ya bakata. Pumua tu, pumua tu, pumua tu, pumua tu, pumua. Pumua tu, pumua tu. Kuna kitu nakuachilia. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Hiyo kitu imeshasikia moto tayari, ndio hiyo inachomeka. Chomoa. Rakatusa, sema kila. Kila. Chomoa. Toka kwa huyu mshosho miaka yote. Piga in Jesus name. Mateso. Beba. This. Aliyekufunga kwa ajili ya miaka yote. Die. Die from the root. Tapika hizo pepo ziachike. Piga out. Funguka maisha yake. Funguka. Funguka quickly. Get out. Get out in Jesus name. Sasa. Funguka. Funguka maisha yake sasa. Funguka maisha yake sasa. Tapika wewe. Wewe piga duru. Piga duru. Piga duru ondoke. Piga duru ondoke. Msogeze hapa mbele, sogeza hapa mbele. Rapata kata. Piga duru ondoke wewe. Peleka vifungo, peleka vifungo. Peleka vifungo. Peleka vifungo, toa kwa uso. Beba. Toa. Quickly, quickly, quickly. Touch. I set you free by the anointing. Touch Jesus name. I break your freedom. Beba, beba nyoka, beba nyoka. Come out in Jesus name. Piga duru, piga duru. Piga duru ondoke. Chomeka. Touch. Touch, touch. Get out. Wewe piga duru ondoke. Unakaa hapa, unaishi hapa, unaishi hapa, unaishi hapa, unaishi hapa, unaishi hapa. Piga duru. Piga duru kama baba. Touch. Chomoa. Chomoa pepo. Chomoa panya. Chomoa pepo. Touch. Chomoa pepo. Touch. Chomoa panya. Touch. Chomoa. Piga out. Beba panya zako. Beba maskini. Beba laana. Chomoa. Ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. Come out. Chomoa. Pick out. Get out in Jesus name. Power. Unamwachilia. Siku za mateso zimeisha. Siku za mateso zimeisha. Beba mateso tonight.
Rudisha. Rudisha ulichokiba. Touch. Rudisha ulichokiba. Come on. Toa, toa kila kitu. Toa kila kitu. Touch. Baba. Ratakata. Be out of Jesus' name. Power. Chomoa kila kitu. Hiyo maisha ya kumkalisha asipate mume. Nimeikataa. Beba, beba. Toa huyu kwa nyungu. Toa kwa nyungu. Toa kwa nyungu mara moja. Touch kwa nyungu. Touch kwa nyungu. Touch kwa nyungu. Tapika wako kachawi kaushago. Touch kwa nyungu. Piga. Come out in Jesus' name. Endelea, pumua, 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 pumua. Come here, come, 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 come. Come, come quickly. Ratatatatata. Unaomba tu. Huyu mwovu aliyebeba nyota yako. Wewe. You lose her body now. I said lose her body now. Come on. Touch. Lose her body of us here. Get out of Jesus' name. Come here, come here, come here, come here. Thank you, Holy Ghost. Lift up your hands. Debeta pula lasa. Shebele la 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 satatata. Reketeketekete. Nguvu ya kuonewa inakuachilia. Wewe roho anayeonea kanisa, potea kuanzia tonight. Huna mamlaka. Nguvu ya kuonewa haina mamlaka. Nenda upewe promotion in your job. I promote you by the anointing of the Holy Ghost. Ratakata. Touch. I set you free tonight. Get out in Jesus' name. Power. Get out in Jesus' name. Come on. Come on. Touch. Touch now. Aliyekufunga ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo. Piga ndio. Piga ndio. Piga ndio. Piga ndio baba. Touch. Rakatakatakata. Shatopolatos. Sheteketatos. Shakalabalabos. Shekelebalabos. Shakalabalabos. Shakalabalabos. I set you free. I set you free. You are free tonight. In Jesus' name. Bring that one. Come here, you. Inua mikono sifu, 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 sifu. Sifu, sifu, sifu. Sifu, sifu, sifu. Inua mikono sifu wewe. Baby, lift up your hands. Oh, unakalia kuua asha tu. Unajisema masola. Hebu pumua, pumua, kuna kitu nakuachilia. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Hawa watu wote unaona wamelala chini, mifupa yao inarudi. Mifupa yao inafanyiwa delivery. Kuna malaika wanakimbia wakiandaa, wakitengeneza kila mmoja. Lebedebosa la la los kalabobosa. Bring that one. Come here. Thank you, Holy Ghost. Oriba sata toriaba. Roho ya accident. Pepo ya uchawi. Pumua, pumua, kuna kitu. Kuna kitu nakuachia. Ndio hiyo. Batibola gabuya selebegoda. Crash! Lose your power now. Bela la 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 los que burla la boya sala bala dia sando. Come here, you. Let her go. We love you. We love you. Inua mikono huyu. Rabakata sifu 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 sifu. Shatika lola la paladis. Toa hii sura kwa mvalisha. Toa. Toa hiyo sura kwa uso. Toa. Get out. Pass. Maisha ina change from tonight. Kutoka hapa testimony. Kutoka hapa testimony. Pass. Out of her body. Lose your power. Piga nduru, ondoka nje. Piga nduru, ondoka, nimekuona. Toa. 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 Leta funguo. Leta funguo. Leta funguo za maisha yake. Leta funguo za maisha yake. Leta. Leta. Leta wewe, nimekuona. Chomoa. Hautaishi hapa. Nimekunyang'anya huyu, sio wako. Huyu ni wa Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Praise the Lord. Mala palados. Come here, you come quickly. Thank you, Jesus.
Na mikono sifu Mungu. Piga nduru ondoka. 1 2 3. Soma. Piga nduru ondoka wewe, si unajua uko hapa. Hutaishi hapa. Miaka ya kuishi hapa imeisha. Mwache atumikie Mungu na nyota yake ikang'ale. Ng'ala in Jesus name. Ile makofi ilikuwa ni ya Yesu. Where are you? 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 Bela bagado sato ya badaskando. Sheke de bagaduba. Shabababa. Nyinyi wote watatu kujeni huku mbele. Hao wanakaa huko nyuma ni kama wanafanya security. Sifu Bwana, sifu Bwana. Unimwambia hapa. You. Wewe unapokezana mtoto. Huyo. Huyo ameombewa. Are you sure? Acha tumuongezee. Nani mwingine? Na huyu? Mmeombewa? Come on. Come out, never come back. You. You. Ni mke wako? Eh? Mchungaji hapa. Wewe! Come on. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo anaamua kukufunga miguu. Come on. In Jesus name. Kaweke juu, kaweke juu, kaweke juu. Kanyanyue, kaweke juu. Kaweke, nyanyua miguu. Nyanyua chini kwa miguu, cheki huyu anaangalia. Si wewe na useme saidia kule hata kitu nyuma. Kaweke juu hivyo, kashikie hewani hivyo. Hivyo kabisa, hivyo. Kakamata kabisa, usipokamata katakuta. Wewe tulia. Tomoa. Get out in Jesus name. Achia mama huyu akuwe huru. Mtu mmoja aseme fire. Tomoa. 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 Choma, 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 choma. Get out in Jesus name. In Jesus name. Patia Yesu makofi mazuri. Are you here? Thank you Jesus. Haya, waamshe hawa. Nyote, stand up. Doctor ana discharge wagonjwa. Inua mikono usifu Mungu. Sifu Bwana. Mwambie Yesu asante. Sasa Mungu sema asante Yesu. Sema asante Bwana. Sema asante kwa sababu mfupa wangu umerudi. Mfupa wangu umerudi.